Wa korosho, tumeanza usajili wa wakulima. Ninafahamu zipo changamoto. Wapo wakulima ana mikorosho 100 akapewa mfuko mmoja wa salfa, lakini wapo wakulima ana mikorosho 150, 200, kwenye mfumo wa afisa kilimo kasajili mikorosho 70. Hizi zote changamoto tumekubaliana, Mheshimiwa Rais, kwa kuwa huu ndio mwaka wa kwanza wa usajili wa wakulima wa korosho na tumeanza miezi michache iliyopita. Zoezi la usajili litaendelea na namba zenu za siri mzitunze, kwa sababu msimu ujao wa kilimo tutatumia namba hizo kuuzia korosho zetu minadani ili kuwaondoa kangomba ambao sio wakulima na ndio wanaopeleka korosho sokoni. Mheshimiwa Rais, tumeamua kuanza usajili mwaka kesho. Mwaka huu tumetangaza tenda ya vifaa kwa ajili ya vituo vyote vya kuuzia na kukusanyia korosho. Tumetangaza tenda ya mezani za kidigitali ambayo mkulima akipeleka korosho yake akipima, hasubiri meneja wa chama cha msingi kumwambia ulikuwa na kilo ngapi, anapokea kwenye simu yake pale pale wakati anapima korosho yake. Lakini vile vile tumeagiza kompyuta ambazo zinapelekwa katika vyama vya msingi. Mheshimiwa Rais, taarifa za mkulima zitakuwa kwenye chama cha msingi, hatosubiri kuambiwa na kiongozi wa chama cha msingi kwamba korosho yako ilikuwa ina gredi 2, gredi 3 au ilikuwa undergrade. Akipima itaonekana kiwango cha unyevu, uzito na gredi pale pale, ataipata kwenye simu yake. Atakuwa anasubiri mnada, na mnada ukiisha atapokea taarifa za mauzo yake kwenye simu kabla hata ya kwenda benki kupokea pesa yake. Hii yote Mheshimiwa Rais ni hatua unazozichukua ili kuwafanya wakulima waache kuamuliwa hatima yao na viongozi wao wa vyama vya ushirika. Mheshimiwa Rais, ameongea mbunge wa Newala Vijijini kuhusu tatizo la mwaka 2017 2018. Mheshimiwa Rais, hapa kuna chama cha msingi kinaitwa Hatua Moja. Viongozi walikula fedha shilingi milioni 243. Mara ya kwanza uchunguzi ulivyofanyika, kesi ikapelekwa mahakamani, ikaonekana ina makosa ya kitaalamu, ikafutwa kesi ile. Mheshimiwa Rais, sasa hivi TAKUKURU wilaya ya Newala wanafanyia kazi, na mimi nipitie hapa kumwambia mkurugenzi wa bodi ya korosho awasiliane na katibu mkuu, ile timu maalum ya Wizara ya Kilimo ambayo ina watu kutoka ofisi ya Rais, ina watu kutoka TAKUKURU makao makuu, ina watu kutoka ofisi ya CAG. Wiki ijayo waje hapa kufanya ukaguzi wa kina ili kuisaidia TAKUKURU wilaya, na shughuli hii haitofanywa na COASCO, itafanywa na timu hiyo ikishirikiana na viongozi wa wilaya, ili wale walioiba fedha wana masuala mawili: warudishe hizo fedha kabla ya kupelekwa mahakamani, wakulima wapate fedha yao, ama wapelekwe mahakamani, hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao, kwa sababu huu utaratibu ulikuwepo na watu wanaendelea sasa hivi kuchukuliwa hatua. Niwaonye viongozi wa vyama vya ushirika, ogopeni fedha za wakulima. Mlifanya michezo hii mwaka 2017, wengi wenu mko mahakamani bado na sheria zinaendelea kufatwa, lakini hatutaruhusu utaratibu huu uendelee. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Newala, tumekubaliana na mkuu wa wilaya, kwa kuwa orodha ipo na jambo hili linashughulikiwa na TAKUKURU, tutahakikisha wote waliohusika, viongozi wa Hatua Moja, wanafikishwa katika vyombo vya sheria ili waweze kufikishwa mahakamani na sheria ichukue mkondo wake. Mheshimiwa Rais, jambo jingine ambalo lipo katika wilaya ya Newala, umetoa fedha kwa ajili ya umwagiliaji. Tumetenga fedha, tumeshatangaza kandarasi za wakandarasi kwa ajili ya upembuzi yakinifu kwenye mto downstream ya mto Ruvuma, shilingi bilioni 2.2. Kampuni mbili zinafanya kazi hiyo. Lakini katika wilaya ya Newala tunayo skimu ya Chikakule ambayo ina hekta 190. Skimu hii inatangazwa mwaka huu. Lakini tunayo skimu ya Mpili na skimu ya Lipelenyegi na yenyewe itatangazwa mwaka huu.
Skimu zote zilizoko katika ukanda wa mto wa Ruvuma zote zitaingia katika mwaka wa fedha wa 23/24 na mwaka wa fedha wa 24/25. Tunataraji katika bonde hili tutakuwa na jumla ya hekta 16,430 ambazo zitahusisha wilaya ya Newala na wilaya ya Tandahimba na sehemu ya Nanyamba ambazo zitatumika kwa ajili ya umwagiliaji. Serikali imeamua kutumia rasilimali ya maji iliyoko katika mto Ruvuma ili wananchi waweze kufaidika. Nilimwahidi mzee Mkuchika kabla hajastaafu atakula mchele unaotokana na mto Ruvuma ambao umelimwa katika skimu ya mto Ruvuma ambayo wananchi wa eneo hili waweze kupata shughuli za kufanya mwaka mzima. Mheshimiwa Rais, jambo la mwisho, ufuta ni biashara, mbaazi ni biashara. Tumeingiza kwenye stakabadhi ya ghala mbaazi, tumeingiza kwenye stakabadhi ya ghala ufuta na matokeo tumeanza kuona, lakini ninafahamu mna kilio cha bei ya korosho. Serikali imeamua itakapofika 25/26 mambo ya kuuza korosho yetu nje ikiwa ghafi, biashara hiyo inaenda kuisha. Serikali inaanza kujenga katika halmashauri ya Nanyamba viwanda kwa ajili ya ubanguaji. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Newala na Tandahimba wana tabia inayofanana. Waliamua mwaka jana baada ya kuona bei ya korosho sio nzuri sana sokoni, wakabakisha korosho zao za grade 1, hawakuzipeleka sokoni, wakaanza ubanguaji mdogo mdogo. Mheshimiwa Rais, hatua uliochukua ya kutoa fedha shilingi bilioni 10 ili tuanze kujenga pale Maranje eneo kubwa la viwanda vya ubanguaji. Wakulima hawa sasa wataanza kubangua korosho zao katika hatua ya awali na watauza na maganda yao katika eneo la Maranje. Mkulima sasa kuanzia 25/26 atauza korosho karanga, atauza na maganda yake, na pale atapata thamani ya jasho lake. Lakini tunaamini kwa kuwa tumeupitia upya mfumo wetu wa uuzaji na kwa kuwa COVID imeisha, wanunuzi wameanza kuja wengi, na katika eneo la Maranje zaidi ya kampuni 52 zimeonyesha utayari wa kuja kufunga viwanda. Ninaamini mwaka kesho kuanzia mwezi wa 10 msimu wetu wa korosho utakapoanza, bei ya korosho itakuwa nzuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mawingu tumeshaanza kuyaona kwenye mbaazi, tumeona kwenye ufuta. Ninaamini kwenye korosho nako mambo yatakuwa mazuri. Serikali kwa maelekezo ya Rais tutaendelea kutoa ruzuku ya pembejeo. Mwaka huu mkoa wenu umepokea pembejeo zenye thamani ya bilioni 100. Tunataraji mwaka jana mmezalisha tani zisizozidi 100,000 na mauzo yenu yote hayakuzidi bilioni 200. Tunataraji mavuno yatakuwa makubwa. Nendeni mkasafishe mashamba yenu, nendeni mkaandae mashamba yenu. Serikali itaendelea kutoa pembejeo na usajili, muendelee kujisajili. Hata kama ulitoa taarifa za uongo mwanzo, nenda karekebishe taarifa zako. Kama una mikorosho 500 kaandike 500, una eka 10 kaandike eka 10. Hakuna TRA anayekufata wala hakuna ushuru unaochajiwa kwa kuwa na idadi kubwa ya mikorosho. Nendeni mkajisajili, nendeni mkatoe taarifa sahihi. Bodi ya korosho kuanzia mwaka ujao wa fedha itaanza programu ya kuwapatieni mbegu za ufuta kama ambavyo tunavotoa mbegu na miche ya korosho kwa wakulima bure. Kazi hiyo itaanza kuanzia mwaka ujao wa fedha ili kuondoa umaskini kwa watu wetu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asanteni sana.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi na vigelegele. Asanteni sana wananewala. Mheshimiwa Rais, sasa ni zamu ya Wizara ya Maji.